Very clear on the separation of powers between the three arms of government and an independent judiciary has been a matter passionate to me.
In the 21st months that I have been Chief Justice, I'm happy to report to all the judges here and the entire country that the hotline never rang. I congratulate you, Mr. President, for never picking up that telephone, regardless of how you felt about matters that were being handled in the judiciary.
Ni katika sherehe hii ambapo rais anayeondoka Mwai Kibaki alikuwa mgeni wa heshima na kumiminiwa sifa tele, sherehe ambayo aliandaliwa kwa heshima yake na idara ya mahakama nchini.
It's not common for the heads of state to cede their power to constitutional commissions. Has happened in the controversy preceding my appointment to the office of the Chief Justice. It's not common for a president to take no offense when reminded by a court to carry out a constitutional obligation, such as happened with the gazetting of the National Land Commission.
To continue with the same spirit so that when we do hear all of you in your different capacities and the arguing anywhere, we are very pleased that in this nation, that voice for justice keeps very alive.
Matokeo ya maendeleo hayo yalikuwa wazi juma lililopita pale ambapo kesi dhidi ya urais ilisikizwa na mahakama ya juu na kuamuliwa kati ya siku 14.
Entrench the rule of law and democratic governance in this country. And I and all those assembled here would like to acknowledge Your Excellency's personal contribution to the struggle of promulgating that constitution.
Tokea mwanzo wa hatamu yake ya miaka 10 ilikuwa dhahiri kuwa Rais Kibaki aliona umuhimu wa kuwa na mahakama huru kutekeleza majukumu yake. Wasia wa Rais Kibaki anapostaafu ni kwa wanaochukua hatamu kuendeleza hayo pamoja na mengine ambayo yatishi kukumbukwa na wengi. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.